Hey guys, mambo vipi? It's Kuafit again, your trainer Benson Godfrey. So today tutafanya mazoezi machache. Unajua watu wengi sana walikuwa wananiuliza kuhusiana na mazoezi ya push-ups na squats. Watu wakaniuliza jinsi zinavyofanyika na push-ups ziko ngapi na nini. Sasa leo kidogo nataka nitoe hiyo kidogo tafrani hapo kidogo. So what we're going to do leo nitakuwa naongelea push-ups. Push-ups ziko basically ambazo zinajulikana 3 ambazo tunajua ni kwamba kuna wide, kuna normal, kuna down. Okay? Lakini at the same time kuna push-ups zingine za aina nyingi ambazo zinakuwa na effect tofauti katika mwili, kwa sababu push-ups nazo zinakuwa zinagusa sehemu tofauti tofauti kwenye torso, kwenye muscle, kwenye bicep, kwenye triceps. Kwa hiyo leo nitaonyesha tu basically three types of push-ups na nitaongeza kidogo mbili extra.
The present has no rhythm. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar.
Okay, now nilisema kwamba nitaonyesha push-ups za kwa style mbili tofauti, ambao kwa wale pros ambao wamezoea na wale beginners. Sasa kwenye push-ups za beginners, what you can do, unaweza kuweka mat kama hii hapa hivi, au unaweza kuchukua pillow ukaweka chini kama uko nyumbani, kwa sababu mazoezi hayahitaji vyombo vya kutosha kwamba uwe na vyombo vingi. So what you can do, kama hapo unaweza kuweka magoti chini, unaweka mkono mmoja kwa sababu ni wide, unaweza kuweka mkono mmoja mwingine pembeni. Hakikisha kwamba kifua kimenyooka, hakikisha unaangalia mbele ukifanya push-ups, na make sure kwamba kama unapiga wide mikono imetanuka mbali na usawa wa kifua. Haya, tunaanza. 1 2. Niwaambie kitu kimoja, kuna push up ambayo sasa hivi nataka kuifanya inaitwa decline push up. Decline push up sana sana inakuwa mara nyingi na deal with the whole arm na ina deal na kifua, lakini kidogo katika kifua cha juu ndio inakuwa na deal nacho sana, kwamba kwa mtu ambaye anataka kifua cha juu, hii ndio push up ambayo inakuhusu mzee, au sio? Kwa sasa hivi tunaweza kupiga push up yetu decline. Anyway guys, tumetoka sasa kufanya push up, tunafanya decline, tunafanya incline, tumeona uzuri wake. Na tunafanya kitu ambacho inaitwa squat. Kwenye squats we all know kwamba kuna squats aina mbili, labda kwa wale ambao sio juu. Kwa mimi kuna squats za ufanyaji wa aina mbili, kuna kutumia free weights ambao unatumia body weight ya kwako mwenyewe na kuna kutumia weights. Kwa hiyo sasa hivi nitaonyesha tu zile ambazo zinawezekana zikafanyika na mtu yoyote. Kwa hiyo utafanya zoezi la squats ya kutumia tu weights ya kawaida ya mwili, ambapo utagusa squats aina tatu mainly. Hizo zingine nitakuja kugusia katika tutorial nyingine according to what the viewers wenyewe ambao mtakuwa mnahitaji, mtakuwa mnaongea kwenye details zenu hapo chini. Kwa anything that you'll be wondering, well, you just be free to subscribe and just comment whenever you feel like. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kufanya squat. Karibu.
You can't stop me, no. If this was the last dance of the night, will you join me till the morning light? Dance the night away, 'cause it feels right. You can't stop me, no. You can't stop me, no.
Tumefanya mazoezi ya miguu, tumefanya squat, tumeonyesha squats za aina tatu ambao ni major ambao watu wengi sana wanazitumia. Kwa mtu yoyote ambaye anaweza akafanya, mtu yoyote anaanza mazoezi au mtu mwingine ambao ameshazoea kufanya mazoezi. These are kind of exercises ambao unaweza kufanya mwenyewe ukiwa nyumbani. Hatujatumia weight. Okay, tumefanya squat, tumefanya na lunges.
Lunges zimeonyesha walking lunges na power jump lunges hizo ambao na alternate miguu at the same time fanya squats ambazo zinaonekana. So ukizingatia hizo kufanya repetition ambazo wewe mwenyewe utakadiria utaona zinakufaa, na kwa according kwa muscle, I mean kwa according kwa age, according kwa weight ya kwako unaweza kuweza kuangalia ni namna gani ambazo unaweza kufix na mambo yakaenda according to your own way. Sasa I think that is enough for today. So until next time, thank you and please subscribe, and for more videos as this one, as you can see, you can just subscribe and you get more updates.